Ndio. Ni tumite wirani riu.
Nataka tuangalilie kama sisi wenye wanabiashara wadogo wadogo, atuangalilie mambo ya license, atupunguzie juu iko juu sana. Kama hizi biashara zetu dogo dogo tunalipizwa pesa mingi sana ya license. Punguze bei. Barabara sio mzuri sana hii ya kuingia na huku mashinani. Hiyo hata hiyo angalie iwekwe murram. Juu kama wakati wa mvua tunateseka sana kutoka na huko mashinani kuingia hapa town.
Tengeneze barabara, halafu ile barabara ya kutoka Mbili kupanda mpaka Jogoo Road, hiyo barabara inaharibika sana, hiyo atutengenezee. Kutoka hapo Jogoo Road kupanda mpaka Githure, hata hiyo atengeneze. Hiyo barabara ilikuwa busy sana, inataka kutengenezwa. Hiyo barabara ndio ina tu.
Mugo kutoka hapa Ngariama, Nyangeni sub-location. Sasa mimi ningetaka gavana wetu sasa ako term ya pili na tumefurahi sana kwa sababu ya kupita in the second, wakati wa pili. Na wakati huu tungetaka gavana sana aangalie maneno ya barabara, barabara hii ile ya kuingia ndani ndani ndani, kwa sababu tumewekewa lami. Halafu kitu ya pili atuangalilie hospitali. Tatu, atuangalilie ile maneno ya minimum returns za mazao ya wakulima kama majani chai, kahawa, ngandamia na pia maziwa. Tukipata hiyo, wakulima wataweza kupata pesa kidogo, pesa za kujikimu kimaisha. Hospitali tungetaka ziwe na dawa kwa sababu wakati mwingine saa hizi hazina dawa, watu wanaambiwa waende wakanunue dawa. Sasa gavana tungetaka aweke hospitali dawa, ndio wananchi wakienda pale kwa hospitali na wanatibiwa na wanapata dawa.
Tungetaka gavana akiapishwa, kwanza tuwekee maji na tutengenezee mabarabara. Mimi nimetoka kibarua kutafuta unga.
Nataka atuangalilie barabara hii na watoto bursary sasa ashughulike sana. Sasa na mambo hiyo ingine sasa nini, watu wasikae ati bila kazi.
Gavana akiapishwa, atuangalie, si ati akiingia hapo anatusahau. Huku kuna shida mingi sana, na ndio maana tulimchagua. Kwa hospitali, unaenda hospitali, ukienda hospitali, yani utapimwa tu, lakini madawa hakuna.